Changamoto yetu sisi ni kivuko chetu. Kivuko chetu kiko upande wa pili pale.
Ndio. Mhm.
Unajua utakuwa umeshafika huko sasa.
Hapana, huko sija.
Oh.
Eh,
Kile kivuko kiko pale kwenye eneo ambalo tulikodisha.
eh,
Tunatumia, lakini sio eneo letu. Si ndio viongozi wangu? Ni mali ya Nyanza Cooperative Union.
eh. Ah.
Ehe. Sasa ni padogo, alafu kina chake sio kikubwa.
Mm. Mm.
Na sisi Mheshimiwa Rais ametoa chombo kingine kikubwa zaidi kwa ajili ya kuwapeleka watu hapo Kome.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kugoa pale itakuwa haiwezekani.
Eh,
Basi kihistoria, kumbe kivuko kilikuwaga hapa.
ndio.
Na Nyerere alipokizindua kivuko kilikuwa maeneo haya.
Aha.
Na barabara yake ndio ilikuwa hii mpaka pale tulipoingilia.
Eh,
Sasa baadaye ilikuja kwa sababu ambazo na viongozi wanazijua hapa, ilikuja kuhamishiwa kule.
kule. Eh,
Lakini originally hapa ndo nyumbani kwa kivuko.
hapa ndio. Ah.
Kwa hiyo kivuko ni kidogo, kinahatarisha maisha ya watu.
Yeah. Kweli.
Kidogo mno, yani watu wakijaa afu ikaja mvua ni matatizo.
Mm.
Watu wameshavuka nacho, watu tunavuka na roho mkononi. Kwa sababu kwanza si ni kitu kivuko au ni sio feri kama unavyozijua.
Mm.
Ni kama kielezo hivi.
Kama ah.
Sasa bahati nzuri tumepata kivuko kikubwa, sisi tunaona ni bahati.
Eh. Sawa.
Bahati kubwa. Sasa nashukuru mzee umekuja huku, unajua mfalme akija tena.
Ushaongea na mfalme tayari.
Mfalme akija basi mnaitumia.
Eh, sasa hapa sisi tutaanza sababu ni sehemu ambayo yani iko straightforward.
Amina baba. Baba nakushukuru sana.
Eh,
Kwa niaba ya watu wangu kata mimi nakushukuru sana.
eh, sisi tutaanza, tutatumia hela tulizo nazo.
Ndio. Asante kaka. Nakushukuru sana.
Kama tutakosa hizo zingine, barabara tutakuwa nayo, kutakuwa na effect kidogo kwenye bajeti yenu, utapunguza punguza ili kuja kufidia hela zile zikija, hiyo ambayo imetumika ambayo sitarudishwa kule ilipokopa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Baba nakushukuru. Nakushukuru sana kiongozi wangu.
Eh, na hii kwa sababu ameniambia wamemaliza design ya nini ya kuanza mara moja, haina, kwa sababu hela zipo.
Ndio. Asante sana. Nakushukuru sana.
Eh, hela zipo.
Kaka umenifanya suti zinibane. Unajua unayoyatamka hapa.
Hii ni straightforward kwa sababu ni priority, inadili na watu, yani sio kwamba hii inaenda sijui kwenye mradi wa mbunge pale, hapana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Eh, kwa hiyo hata kwenye kufanya relocation kwa kweli ni rahisi sana.
Sawa. Asante sana.
Eh,
Kaka, shukrani zangu ni nyingi sana kwa niaba ya watu wa Buchosa.
kwa hiyo hamna shida.
Asante watu wa Kome.
Eh, siku moja nataka nije nivuke, lakini kikija kivuko kipya. Maana mimi najua kuogelea staili ya jiwe.
Na wanaona kweli mbunge wao na juhudi.
Eh, lakini la msingi tu ile design wewe bwana muiangalie vizuri.
Ndio.
Sawa sawa.
Eh, muiangalie vizuri ili tena usije ukamaliza baada ya siku mbili tena mheshimiwa anarudi hapa sijui mzee, kuna sehemu pale pamekatika kabisa.
Haya.
Eh, kwa hiyo muiangalie vizuri mkave nani, mpaka hapa nimeona kama pako chini. Unajua hapa ni ziwani.
Ni
Eh, kama ni sehemu mnatakiwa mwanze na mawe, mwanze na mawe alafu ndio changarawe zije juu. Eh, sije tuka compromise uinjinia wetu.
Sasa baba. Yeah.
Sawa bwana Gasani.
Sawa sawa, hilo tutalifanyia kazi.
Eh, hii sasa nimekuachia wewe.
Sawa sawa.
Eh, nikija kusikia tena baada ya miezi mitatu wewe imenyesha mvua ya kwanza tuko barabara, mjue kabisa mimi na nyinyi.
Hauwezi kusikia.
Eh, kabisa. Kwa hiyo tufanye kitu ambacho ni kizuri, tu practice engineering profession yetu.
Sawa.
Na sisi tunakuahidi hatutakuangusha.
Kaka nakushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.